Kabla nikupachike update pamoja na concepts kadhaa kuhusu season 2 ambayo inakuja, na ni miongoni mwa hizi mbili, nitakwambia mojawapo ni ipi ambayo ime be proved. Yani tukisema proved maana yake imehakikiwa na kukubaliwa na Kelvin, na ameweza kuijuza Kibox Media kwamba waambie mashabiki hii series msimu wa pili wake unakuja. Sasa ipo hivi, jana kipindi Kelvin akiwa live TikTok aliweza kuulizwa maswali mawili ya muhimu. Yalikuwa ni mengi, lakini haya nasema ya muhimu kwa sababu mojawapo ni kuhusu Loveness. Alisema mahali alipo,
Loveness yuko wapi? Yuko location. Yuko location anasimamia kazi. Sio kila movie lazima Loveness awepo. Loveness yupo anasimamia majukumu.
ila kuna haya ambayo mashabiki walitamani kufahamu mwafaka wake utakuwaje. Swali la kwanza walimuuliza, vipi kuhusu Penzi la Mtoto wa Boss season 2? And Kelvin akawajibu hivi.
Penzi la Mtoto wa Boss season 2. Da. Tutafikiria baadaye.
Baada ya hapo wakampiga swali la pili, inakuwaje kuhusu First Love msimu wa pili au season 2? Kelvin akajibu tena hivi.
First Love season 2 bana Kevin. Nataka First Love season 2. Sawa. Tutafikiria hilo tuone tunafanya nini.
Sasa guess what? Jana nilizungumza na meneja akaniambia ABC kuhusu Donta TV Company kuandaa msimu wa pili wa season X. Nikasema okay, sawa, haina shida. Nikamtafuta Kelvin akaweza kunipatia update smart, na nitakuonesha kile ambacho nimeweza kuzungumza naye. Baada ya hapo nitakupatia evidence ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba hiyo series ipo katika msimu wa pili na inakuja. Halafu kuna hii concept Kelvin alisema baada ya kuannounce kwamba Superstar imeisha na kuna series nyingine ambayo inakuja. Hiyo series ni series ya aina gani? Jina lake itaitwaje? Ninachokuomba ni kutega sikio lako unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu nitakuambia kwa kile ambacho kimewekwa wazi na kwa akili ambayo tunapaswa kufikiri, halafu baadaye wewe kichwani mwako utapata jibu ambalo ni sahihi. Hata kama haja announce kwamba inaitwaje kwa jina hiyo season ambayo itakuja baada ya Superstar kuweza kununuliwa, sawa? Nitakuambia kwa maelekezo muhimu ambayo ubongo utafunguka na kujua ni series gani ambayo itakuja Donta TV Company. Sawa? Yes.
Soon as possible tunawaletea dongo lingine Donta TV kwa sababu Superstar haipo tena.
So make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. If possible share ili wafikie watu wengi zaidi. I'm Timothy, karibu Kibox Media, take a break. Jana niliweza kumtomasa meneja wa Donta TV aniambie ABC kuhusu mazungumzo ambayo yalikuwa live. Kelvin alipozungumza kwamba atafikiri na kutafakari pamoja na crew yake, kwa sababu asingeweza kutoa jibu la direct au moja kwa moja kwamba tutaita season 2 ya hivi, lazima angekaa na cabinet ili aweze kuleta kile ambacho kinastahili. Sasa meneja akaniambia ambayo inakuja sio Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, bali ni First Love season 2. Hebu piga makofi kwanza. Baada ya kupiga makofi, drop comment niambie umefurahi kwa namna gani kuona First Love season 2 ndiyo ambayo inakuja. Sasa nikupe ushahidi wa kile ambacho nakizungumza. Cha kwanza, meneja, hivi ndivyo ambavyo tulizungumza naye kama ambavyo unaweza ukasoma, na aliniambia na kunihakikishia kwamba inakuja, lakini nikazungumza pia na Kelvin asubuhi ya leo, na hizi ndizo chattings ambazo nimeweza kuzungumza naye, amesema inakuja ye mwenyewe. Lakini tatu, nimeenda kwenye akaunti ya Donta Family nikaisearch ile First Love episode ya mwisho kuiangalia, nikagundua kwamba ameisave ama ameibadilisha title na kuandika First Love episode ya 50, hajaandika final, maana yake inaendelea. Kwa hiyo huu ni uthibitisho tosha kwamba First Love season 2 inakuja kama jinsi ambavyo Kelvin na meneja wameweza kuprove kwamba hiyo series lazima ipewe msimu wa pili na mtaenjoy sana. Sasa basi, kabla hatujachambua matukio ambayo ni muhimu sana kuweza kuwapia kwenye msimu wa pili wa First Love, nikwambie ukweli, Series ambayo Donta amesema itakuja, series ambayo Kelvin amesema itakuja kwenye upande wa Donta TV baada ya Superstar kuweza kununuliwa na kampuni, hajasema jina, lakini kama First Love msimu wa pili unakuja, nilisema tumia akili kunisikiliza katika hii concept, remember that. Yes, kama season 2 ya First Love inakuja, maana yake itapostiwa kwenye akaunti ya Donta Family, si ndio jamani? Yeah. Ehe, baki hapo hapo. Maana yake hiyo ndoa yangu series ambayo inaendelea, ninafikiri hisia zangu, akili zangu, perfect yangu mimi, hiyo ndiyo itakayokuja kwenye channel ya Donta TV na kuendelea huku. Sijui kama umenipata hapo, na kama sio hivyo basi atasubiri kuimaliza ndoa yangu. Baada ya kuimaliza ndipo aanze kuupload kazi mpya kule ya First Love Season 2, halafu upande wa Donta TV akaleta series mpya. Na kama kukatokea series mpya tukiachana na hii perfect yetu ama nadharia yetu, mimi nitakuwa hapa vizuri nikwambie ni kitu gani ambacho kinakuja. So stay focused with me Timothy, nitakuwa hapa nikupatie update maridhawa kabisa, au sio bana? Yeah. Sasa tuyapitie matukio ambayo ni muhimu kuweza kuapia kwenye First Love Season 2. Kama itakuja kesho ama kesho kutwa, whatever. Cha msingi tuyapitie haya matukio, tuyakumbuke ili ikitoka tusiwe tunasahau. Cha kwanza, kulikuwa na umuhimu kwa sababu tuliona James na Maya kwa maana ya Madam Sweet walikamatwa. Sasa imekuwaje James akaja kuonekana yupo nyumbani then Madam Sweet hayupo? Je, yeye yupo mahabusu alafu James ametoka? Nani ambaye amemtoa? Sijui kama unapata concept hapo. Hiyo ni concept ya kwanza. Then concept ya pili, Kabil alisema kuna kisasi kizito ambacho anataka kumdunga Kelvin na Anna. Na Anna alipokuwa na Kelvin nyumbani wakiwa na Suzy kwa maana ya Amina, walisikiliza ile sauti hii hapa.
Hapo ndipo nilikuwa napataka sasa. Nimeongea na Kabiru na akasema kuna bomu kairusha kwa Kevin na Anna. Nahisi kutakuwa kumetibuka.
Bomu gani?
Kabiru ameenda kule na akasema mimba ile ya Anna ni yake.
Safi. Sasa hapo James, Sweet na Dokta wamekwisha.
Kwa hivyo mara baada ya Anna kuagana na Kabil akasema anaondoka, ni dhahiri kabisa alikuwa anaenda kwa Kelvin. Je, mashambulizi kwa upande wa Kelvin kuhusu Kabil ambacho amekipanga yatakuwaje? Na ndoto za Kelvin kuitwa baba zitakuwa zinatimia au zitakuwa zinaelekea kufa? Sijui kama nipata hapo, kwa sababu kama wana ushahidi wa kile ambacho Kabil alikuwa na mpango wa kukifanya kwa Anna pamoja na Kelvin, manake ni rahisi kwenda kumshtaki kwa jeshi la polisi na kuweza kumsweka ndani kama kukatokea mabadiliko mabaya au uhatari wa maisha ya Kelvin na Anna. Concept ya tatu, mwafaka wa Sakina na Oti. Kumbuka Sakina alienda kusoma na Oti akamfuata huku ili waweze kuyaweka mambo sawa. Je, walipatana ama vipi? Hatukuona hiyo situation kama nakumbuka, eh? Yeah. Na concept ya nne na ya mwisho, hatujui kuhusu dokta. Ni kweli alifukuzwa kazi, ila itaendeleaje kwenye huo mwisho ambao dokta amefukuzwa kazi, ama ataenda kuomba kazi sehemu nyingine? Na kama iligundulika kwamba ndio waliofanya mpango mpaka vitu vingi vikatokea, James akakamata pamoja na Madam Sweet. Sasa kwa nini dokta asingekamatwa na jeshi la polisi? Kwa sababu alimfukuza kazi. Maana yake alidanganya, alifake information ambayo ilipelekea kugombanisha ndoa ya watu. Sijui kama nanipata hapo. Sasa kama kuna kitu ambacho katika hizi concept nne ambazo nimekupatia, kuna kitu nimekisahau ama nimekizungumza pasipokuwa na yani kama nimechanganya labda, unaweza ukaniambia kwenye comments hapo chini tukawekana sawa, ili msimu wa pili ukija tunaanza pamoja kuifocus hiyo episodes na season ambayo itakuja kwa ufasaha na ubora mzuri na uchambuzi wake smart nitakuletea hapa. So make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka.
After saying so, mimi sina la ziada. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.